Charles Abel, nawe pia umeutazama mchezo huo. Dakika za mwanzoni pale tulikuwa tunaona kuna tukio ambalo lilitokea, sijaelewa vizuri tafsiri yake, lakini ni faulu ambaye alichezewa Bernard Morrison ambaye ni eneo la hatari kabisa lile. Huenda ile ingeweza kuwa penalty clear, lakini alipewa pia kadi ya njano tuliona.
Kadi ya njano alipewa kwa sababu ya reaction yake kwa mwamuzi, kitu ambacho ilikuwa ni makosa na alistahili kupata ile kadi ya njano kutokana na jinsi ambavyo alienda kumwattack referee, lakini kwa tukio lenyewe sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akapinga kwamba ilikuwa sio penalty, kwa sababu mchezaji wa Ruvu akucheza mpira na akacheza miguu ya Morrison, lakini mwamuzi sasa, unajua mwisho wa siku mpira wa miguu aliyepewa kazi ya kutafsiri na kuzisimamia sheria 17 za mpira wa miguu ni mwamuzi. Pengine yeye labda kwa muono wake anaona kwamba hakukuwa na penalty, lakini ukiangalia lile tukio na kwa namna ambavyo ile rafu ilichezwa ilikuwa ni penalty halali ambayo Simba walistahili kupata, na hata penalty ya goli la pili, penalty ambayo Simba alipata akakosa, nayo ilikuwa ni penalty halali. Unajua wakati mwingine naona hizi pressure kwa waamuzi ndio zinawavuruga sana. Pengine mwamuzi Arnold Arajiga alihofia kwa sababu ya rekodi ya Simba ya nyuma, labda kupata penalty au kutoa kadi, wapinzani kupata kadi nyekundu, labda pengine alihofia hizo kelele, lakini kwenye mpira kinachoangaliwa ni haki ya timu. Kama imedeserve kupata penalty, mwamuzi anatakiwa uipe pasipo kuangalia nini kimetokea nyuma, kwa sababu mwisho wa siku mpira hauamuliwi na mashabiki, mwamuzi ndio anaamua.
Sawa, Anwar, tupatie takwimu kwa uchache. Najua utakuja kupata nafasi ya kuzichambua hapo baadaye zaidi, lakini kwa sasa tupate kwa uchache japo kile ambacho kilitendeka, tuone nani ni nani zaidi pia.
Wanaidi wanakwambia embe lilidondoki mbali na mti. Sawa.
Yaani maeneo hayo hayo hata ukilitungua haliwezi kwenda mbali kule ukapata tabu.
Eh, hayo hayo. Ya. Sababu ukianalyze takwimu za mechi tano zilizopita na kilichotokea leo si hakina tofauti sana na zile insight ambazo zilitokea katika mechi zilizopita. Ukiangalia mfano Simba kwenye eneo la ushambuliaji wameendelea vile vile, nafasi wametengeneza, na walichokifanya Simba sasa hivi, mechi za nyuma walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi wanatumia chache, lakini sasa hivi umeona wametengeneza nafasi nyingi na wamezitumia nyingi, na ndio maana magoli yamekuwa zaidi ya mawili. Simba mashuti ambayo yamelenga lango ni mashuti 8 yamelenga lango, mashuti 8 yameenda nje ya goli, kwa hiyo mashuti 16. Na hata katika rekodi za mechi tano zilizopita Simba wana uwiano mzuri wa kupiga mashuti yaliyolenga lango na yasiyolenga lango, kwa hiyo wanashambulia sana. Lakini pia Ruvu Shooting nao hawana uwiano mzuri katika eneo hilo, kwa sababu wao wamepiga jumla mashuti 6, matatu on target, matatu nje ya lango. Lakini pia Mohamed Makaka alikuwa katika mechi tano anaongoza kwa kuwa na saves nyingi, na watu waliongea sana na nini, lakini leo umeona kwamba kama timu inakaribisha mashambulizi kwa sana, obvious kipa atafanya kazi nyingi, na leo amefanya kazi nyingi kwa sababu bila zile save zake nadhani sasa hivi tunaongea 6-7, kafanya save 6 ambazo ziliendelea kuweka magoli haya yaliyopo kati ya Simba na Ruvu Shooting. Lakini pia nani pia ameongeza rekodi ya save zake Manula, japokuwa Ruvu Shooting walivunja rekodi ya clean sheet kwa Diarra, lakini pia nao leo wamemvunjia clean sheet Manula. Hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba nao wakipata nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo kwa ujumla Simba kwenye upande wa possession leo walikuwa na jambo moja, ukiona Simba walibadilika possession, Ruvu Shooting amepossess vizuri.